Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na maneno ambayo ameyazungumza Harmonize kuhusiana na suala la wimbo wake wa Single Again kuto kupata nafasi ya kuwa nominated katika tunzo za BET Awards huko Marekani. Umeona bwana ni issue ambayo tumeizungumza mara mbili kama sikosei hapa Trend TV baada ya kuona kwamba tunzo za nominations za tunzo za BET zimetoka, tunzo ambazo zina heshima kubwa pia hapa duniani kwenye upande wa mziki. Umeona bwana, ni tunzo ambazo watu wengi sana tunaziangaliaga kwa ajili ya kuona wasanii ambao tunawakubali na tunaona jinsi gani ambavyo wanafanya vizuri, walivyokubalika, ngoma zao zilivyoenda na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuona kwamba wasanii wetu pia wanafanya vizuri alafu hawajapata nafasi ya kuwa nominated katika hizi tunzo ni moja kati ya vitu ambavyo sometime huaga vinatukatisha tamaa, yani vinatusikitisha, vinatunyong'onyeza kwa namna moja au nyingine. Lakini at the end of the day it's all good. So issue ambayo imetokea bwana ni kwamba kuna hizi tunzo mpya za BET, lakini ndo hivyo tena, wasanii wetu hapa Bongo bwana hawajapata fursa, japokuwa wametoa ngoma kali. Harmonize alitoa ngoma ambayo ilienda kimataifa, inafahamika kwa jina la Single Again. Lakini pia vile vile kwa upande wa pili ni kwamba Diamond naye pia alitoa ngoma kali ambayo inafahamika kwa jina la Shu. Shu bwana ilienda kimataifa vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tuna expect kwamba huenda hizi ngoma zikafanya vizuri worldwide, lakini na katika hizi tunzo za katika hizi nominations zingekuwepo, lakini hatujapata hiyo nomination. Hizi nomination wamepata wasanii wa kutoka South Africa wakina Tyla. Alafu kuna msanii mwingine kule South Africa anaitwa Focalistic, na yeye pia amepata tunzo hiyo, amekuwa amepata, sio amepata tunzo, amekuwa nominated, yani anawania. Lakini kwa upande wa Nigeria bwana tumeona wakina Burna Boy wapo katika hizo nominations na wasanii wengine wengi tu wakina Ayra Starr, Asake, wote wapo katika hizo nomination. Lakini kwa upande wa Afrika Mashariki huku ni kama vile tumesahaulika. So Harmonize bwana ameulizwa swali kuhusiana na hiyo issue, ameulizwa kama je, amekuwa disappointed baada ya kuona kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2023 lakini hawajawa nominated. So Harmonize amejibu hilo swali. Lakini kabla hujafika hapo, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So Konde bwana amejibu kwamba yeye hajawa disappointed, yani haijamkatisha tamaa, hajajisikia unyonge wala kunyong'onyea. Ameona kwamba issue ya tunzo ni masuala ya maamuzi. Kwa hiyo moja kwa moja wenyewe cabinet huko BET wamekaa wamefanya maamuzi yao ambayo ndo hayo. Kwa hiyo hiyo yeye haikuwa priority yake. Kwa hiyo haijamuumiza kutokana na kwamba, yani haijamnyong'onyeza wala kumsikitisha kutokana na kwamba haikuwa kitu ambacho yeye amekiulenga kwamba anataka apate tunzo kwa kazi nzuri ambazo amezifanya kwa mwaka 2023. Nadhani hapo utakuwa umeelewa point ni kwamba Harmonize amedai kwamba yeye hakuwa na shabaha hiyo ya kupata tunzo kwa mwaka huo kutokana na kazi nzuri ambazo amezitoa. Hayo ndo alikuwa maamuzi yake, na kuto kupata tunzo hiyo basi hakujamfanya yeye ajisikie vibaya kama the way ambavyo waandishi wa habari walivyomuuliza kama amejisikia disappointed. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia Harmonize amejazia kwa kusema kwamba hii issue ya tunzo yeye hakufocus nayo kabisa. Alichokifocus ni kwamba yeye alikuwa amefanya maamuzi ya kutengeneza album kwa ajili ya kusifu na kuonyesha vijana, kwa sababu yeye pia amekuwa ni msanii ambaye anafuatiliwa na vijana wengi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo ameamua kutumia platform yake kwa ajili ya kuwaonyesha vijana mazuri na makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amejitoa kwa ajili ya wananchi wake na kujenga taifa la Tanzania. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho yeye amekifanya. Kwa hiyo alikuwa amefocus zaidi kwenye swala zima la kudedicate album kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, kuonyesha vijana vitu ambavyo Mheshimiwa amevifanya na wapi tunaelekea. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekizungumza kuhusiana na hiyo issue ya tunzo, kwamba baada ya kuulizwa kama amekuwa disappointed. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini yeye amesema kwamba ataendelea kutoa kazi kali. Huenda maybe huko mbeleni kunaweza kutokea kitu chochote. Na ikumbukwe tu kwamba hii tunzo ya BET mtu ambaye anayo hapa Bongo ni Rayvanny, ndio msanii pekee ambaye ameshawahi kuchukua tunzo hiyo ya BET miaka kadhaa iliyopita. Umeona bwana? Hata Diamond hajawahi kuichukua hiyo by the way. So Harmonize amezungumza hayo, lakini pia vile vile amejazia kusema kwamba Amesema pia kwamba alikuwa ana nyimbo nyingi sana ambazo amezifanya kimataifa. Kwa hiyo kama ni issue tu ya kupeleka mziki kimataifa labda kwa kupitia tunzo, basi anaweza akafanya hivyo muda wowote, lakini kwa sasa hivi alikuwa amefocus na hii issue ya albamu yake ya mziki wa Samia, na akaelezea tu kwamba ana ngoma nyingi tu ambazo zitakuja baada ya hii album huko mbeleni ambazo ameshafanya kazi. Amedokeza siri kwamba ameshafanya kazi na wasanii wengi tu kutoka South Africa, Marekani, lakini pia vile vile kutoka Nigeria. Kwa hiyo kuna collab nyingi sana ambazo amezifanya. Kwa hiyo angekuwa anataka amefocus na issue ya tunzo kwa miaka hii miwili, basi angetoa hizo ngoma na obviously angekuwa nominated katika hizo tunzo kiurahisi zaidi, lakini hakuwa amefocus huko, alikuwa amefocus kwenye swala ambalo anataka kuliaccomplish kwa mwaka huu mnamo tarehe 25 ya mwezi huu hapa wa 5, ambao ni kuachia album ambayo inaonyesha mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa wananchi na kujenga taifa kwa ujumla. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba Harmonize amefunguka kuhusiana na kutokupata nafasi ya kuwa nominated kwenye tunzo za BET pamoja na wimbo wake wa Single Again kufanya vizuri duniani. Umeona? Yeah, of course tulikuwa tunategemea hivyo, kusema ule ukweli tulikuwa tunategemea kwamba Harmonize atakuwa nominated huko kwa sababu ya ngoma ile ya Single Again. Ngoma ilienda bwana ile. Na aliimba Kiingereza mwanzo mwisho. Hata wasanii ambao ni wakubwa Nigeria wali appreciate kwamba ngoma ni kali. Tunakumbuka Davido alichokisema. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu anasema bwana, tatizo ni kwamba tokea alivyoondoka Wasafi career yake ilishakufa kabisa kwa sababu hajui kujiongoza. Kwa mtu hapa anaitwa Benjamin Wililo amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, sema huyu mwamba yupo smart sana katika kujieleza na namna ya kujibu hayo maswali. Big up sana kwake Konde na kuona kama mheshimiwa fulani hivi, you are so smart. So kuna mtu ameandika hivyo akiwa anasema kwamba Harmonize, of course hii ni issue ambayo inaeleweka. Ndio maana kuna siku nilizungumza kwamba hawa ma celebrity ambao wamekuwa managed na Wasafi ni kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kujibu maswali. Nadhani ni kitu ambacho wanafundishwa. Umeona Harmonize ametoka Wasafi pale, kwa hiyo anajua kujibu maswali. Wasafi naona wanafundishaga wasanii wao jinsi ya kujibu maswali. The same way hata Diamond, the way ambavyo akifanywaga interview, unaona kabisa kuna jinsi ambavyo anajua kujielezea, and kuna jinsi ambavyo anajua kujibu swali. Huwezi ukamsikia anasema no comment. Msanii akiulizwa swali akisema kwamba no comment, ujue kwamba hamna kitu. Umeona? Kwa sababu msanii ambaye anajua kujibu maswali hawezi akakwambia no comment. Umeona? Kwa hiyo Harmonize jinsi ambavyo anavyoulizwa maswali anajibu kama yalivyo. Kama hataki kujibu utajua tu, lakini anakujibu, anakupeleka kwenye pointi nyingine kabisa. Umeona? Kwa hiyo hata D-Voice aliyetoka juzi tu alifanya interview East Africa Television pale, nikaisikiliza ile interview na nikasema kabisa kwamba ni msanii ambaye anaonekana anajitambua, hata the way ambavyo anavyojibu maswali inaonekana kwamba anajua nini anachokifanya. Umeona? Kwa hiyo ni issue ambayo huenda Wasafi pale wako vizuri kwenye swala zima la kuongoza wasanii wao jinsi ya kujibu hata maswali wanaoulizwa na waandishi wa habari. So Konde ameonyesha pia experience hiyo ambayo yuko nayo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.